Ya ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254 TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu tunafuatilia ishu nzima ya kikosi cha Harambee Stars sasa na kocha ambaye ni raia wa Afrika Kusini ambaye anajulikana kama Benni McCarthy. Sasa wakati huu tunaangalia kikosi kizima ambacho kimetengezwa na Benni McCarthy, kikosi cha wachezaji 23. Sasa Benni McCarthy ametangaza kikosi chake cha FIFA Series ambacho kinafaa kifanyike katika taifa Rwanda, ndiyo katika maeneo ya Kigali nchini Rwanda. Sasa Kenya imewekwa katika kundi la mataifa ya Estonia, Grenada na vilevile Rwanda. Sasa katika kundi hili tuko na Estonia, Grenada na taifa la Rwanda. Sasa ni mchuano ambao utachezwa katika taifa la Rwanda, jijini Kigali. Sasa Benni McCarthy ametangaza kikosi cha wachezaji 23 ambao watahakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi. Opening match itakuwa kati ya taifa la Kenya na Estonia. Hiyo ni Machi tarehe 27 saa 12 za jioni ya ndani ya uwanja wa Amahoro ama dimbani Amahoro nchini Rwanda. Sasa Benni McCarthy ametangaza ndio wachezaji ambao watahusika katika huu mchuano mzima. Sasa hapa amewataja magolkeepers, akawataja defenders, akawataja midfielders na forwards, ndio wachezaji 23. Hapa kwa goalkeepers ameweka Brian Omondi, Brian Bwire na Ian Otieno, wachezaji watatu ambao watahusika pale. Defenders amemchukua Frank Odhiambo wa Gor Mahia, akamchukua Abu Domar wa Kenya Police, namuona pale Sylvester Owino wa Gor Mahia, alafu vilevile tuko na Zack Vienna wa Wrexham, alafu tuko na Ronny Onyango ambaye wakati fulani pia aliwahi chezea Gor Mahia. Sasa wakati huu anawajibika katika timu ambayo inajulikana kama Sognandol. Alafu tuko na Daniel Sakari ambaye ni wa Kenya Police. Sasa hawa ni defenders. Midfielders tuko na Alpha Onyango wa Gor Mahia, ndio. Tuko na Duke Abuya ambaye anawajibika pale Yanga, nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko na Richard Odada wa FC Ulta Arad. Tuko na Chris Erambo wa Tusker FC. Tuko na Manzur Suleiman Okwaro wa Stade de Reims ya kule Ufaransa. Hapa kwa forward kuna wachezaji kadha wa kadha. Tuko na Austin Odhiambo ambaye wakati fulani aliwahi wajibika pale Gor Mahia, wakati huu yuko Nejmeh. William Lekampae ambaye ni unattached, huyu ni mchezaji ambaye wakati huu yuko huru. Tuko na Job Ochieng wa Real Sociedad. Tuko na Mohammad Bajaber wa Simba FC. Huyu ni mchezaji ambaye ametatizwa sana na majeraha. Zech Obiero wa Tranmere Rovers. Tuko na Clark Oduor wa Grimsby Town. Tuko na Michael Olunga wa Al Arabi kule Warabuni. Tuko na Ryan Ogam wa Wolfsburg. Alafu tuko na Lawrence Okoth wa SJK Seinäjoki. Sasa hawa ni wachezaji ambao watahakikisha kuwa taifa la Kenya limewakilishwa katika huu mchuano wa FIFA Series. Sasa FIFA Series ni mchuano ambao unaleta mataifa mengi dunia nzima, ndio, na ni mchezo ambao unafaa usakatwe katika taifa la Rwanda jijini Kigali. Sasa hapa Kenya imewekwa katika hili kundi na ni kundi ambalo lina mataifa kama Estonia, Grenada na Rwanda. Sasa hili ni kundi ambalo litakuwa na kile ambacho tunachokiita opening match tarehe 27 Machi. Sasa Kenya versus Estonia saa 12 za jioni katika uwanja wa Amahoro, yani dimbani Amahoro, Amahoro Stadium. Sasa hili ni kikosi cha Benni McCarthy. Benni McCarthy amewaleta wachezaji pamoja ndio angalau hakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi. Kwa hiyo utaniambia unajihisije kutokana na kikosi hichi, kwa maana kuna wengi ambao wanajihisi ya kuwa kuna wale wachezaji muhimu zaidi ambao wamewachwa nje, lakini Benni McCarthy ametengeza kikosi cha wachezaji 23 ambao watawajibika katika FIFA Series ambao unafaa ufanyike katika taifa la Rwanda jijini Kigali.
Uwanja wa Amahoro kutakuwa na opening match between Kenya and Estonia. Sasa hawa ni wachezaji ambao Benni McCarthy anajihisi ya kuwa wako sawa zaidi, watamsaidia kuhakikisha kuwa taifa la Kenya limewakilishwa vizuri na kama inawezekana pia tupate ushindi wa kupitiliza. Ndio ni ishu ambayo nimekuwa nikifuatilia kwa karibu zaidi, ndio angalau nipate kujua hali halisi hii ishu nzima inakuaje. Alafu kwengineko, shirikisho la soka dunia nzima FIFA wameamua kuongeza sheria na masharti. Unajua sheria na masharti huwa ziko pale kuhakikisha kuwa tumekuwa na order in what we are doing, na wakati fulani pia sheria huwa zinaundwa kutokana na zile makosa ambazo watu huwa wanafanya katika jamii. Sasa FIFA wameamua kuleta sheria tofauti tofauti hapa. Sasa key changes ya kwanza, wana substituted player must leave the pitch within 10 seconds. If they take longer, the replacement player will have to wait 1 minute before entering. Alafu sheria ingine ambao wameongeza wanasema throw in and goal kicks. Wanasema teams will have 5 seconds to take throw in or goal kick. If they don't restart play in time, possession goes to the opponent. Unasikia? Ya tatu wanaongea kuhusu injury treatment. Anasema players who receive treatment on the pitch must leave the field and can only return after 1 minute once play restarts. Wakaongea pia kuhusu VAR. Sasa video assistant referee, hawa ndio wanatoa zizi la fitna ndio. Sasa wanasema kuwa VAR will now be allowed to review second yellow cards and corner decisions if there is a clear mistake. Kama tu hiyo mistake itakuwa clear, ndio wataamua kufanya the second ama kufanya review for the second yellow card and corner decision ndio. Sasa hizi ni sheria ambazo zimekuwa introduced na FIFA. Sasa sijui wewe unajihisije, kwa maana sheria mara nyingi huwa ziko pale kuhakikisha kuwa watu wamefanya mambo kulingana na ratiba ama vitu ambavyo vimewekwa na shirikisho ambalo linahusika na huu mchezo. Sasa FIFA wameamua kuintroduce rules tena. Pale kuna substitution, kuna throw in and goal kicks, kuna injury and treatment and kuna VAR review. Sasa hivi ni vitu ambavyo wanafanya kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi. Kwa hiyo sijui, I don't know how you feel about hizi sheria mpya ambazo zimeletwa na FIFA. Utaniambia hapo kwa comment section how you feel about the new rules that have been ratified by World Football Governing Body FIFA to ensure that there is law and order in any football tournament across the world. At the same time, tumeongea kuhusu kile ambacho tunachokiita kikosi ama 23 man squad ambayo imetengezwa na Benni McCarthy. Kuna wachezaji kadha wa kadha ambao wamewekwa hapo kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi, lakini kuna wale ambao wanajihisi ya kuwa Benni McCarthy kuna wachezaji ambao wamewachwa, lakini ilifaa wawe katika squad. Sasa ni squad ambayo inahakikisha kuwa taifa la Kenya limewakilishwa katika kile ambacho tunachokiita FIFA Series that is set to take place in Kigali, Rwanda. Yes, the opening match is between Kenya and a country called Estonia. That is on March 27th at exactly 6 p.m. sharp, Amahoro Stadium. Sasa Kenya watakuwa na kaba na koo na taifa la Estonia. So tunasubiri kuona kile ambacho kitafanyika, lakini kubwa zaidi hakikisha kuwa umesubscribe, umelike na vilevile umeshare ukiwa kule magetoni, vijana mitaani. Usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inako kwa kasi zaidi, ite Habari 254 TV, na vilevile dondosha comment yako hapo chini ndio angalau nipate kujua unajihisije kutokana na kikosi cha Benni McCarthy cha kuhakikisha kuwa taifa la Kenya limewakilishwa katika FIFA Series ambayo inafaa ianze kufanyika nchini Rwanda katika jiji la Kigali, ambapo opening match ni between Kenya and Estonia on March 27th 6 p.m. sharp at Amahoro Stadium. Kwa hiyo utaniambia unajisije kutokana na sheria hizo ambazo zimeletwa na FIFA na huu mchezo wa mpira wa miguu ambao utasakatwa katika taifa la Rwanda. Kwa hiyo ni Habari 254 TV, usisahau kusubscribe, kulike na vilevile kushare. Bado tunawapenda zaidi.